Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo nimewapikia nyama kavu nzuri ya makange, tena nyama tamu sana. Kama hujawahi kusubscribe katika chaneli yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza. Na nyama kilo 1 hapo nimeitia korianda kijiko kimoja, pilipili manga kijiko kidogo, chumvi kijiko kidogo, nimetia karipoda kijiko kidogo, nimetia na binzari ya manjano kijiko kimoja. Utaichanganya vizuri nyama yako kama unavyoona mimi nafanya hapo. Ni nyama ya haraka haraka, simple kabisa, nyama kavu ya makange kama ninavyosema. Utaimiksi vizuri nyama yako, hakikishe inakolea viungo na unaweza kuongeza unavyovipenda. Nimeweka na kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi, nimesaga pamoja kijiko kimoja. Basi utaipika moto mdogo mdogo kama hivyo unavyoona mimi nafanya hapo. Ichanganye vizuri nyama yako na utaipika hivyo kidogo kidogo, moto mdogo mdogo, halafu utaifunika, itajitoa maji kama hivyo unavyoona. Utaendelea kuichanganya kidogo, halafu utaweka maji kama ni glasi 3, 2, nategemea na nyama yako uivaji wake. Hii ni nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo niliweka maji glasi kama 2 au 3. Halafu nimeweka na kitunguu maji kimoja, nimekatakata, nimekaangia kama dakika moja. Halafu nimechopu hiyo nyanya mbichi, nimeitia pia na yenyewe. Utachanganya vizuri ili kuongeza ladha ya nyama yako kama unavyoona. Ipike hivyo hivyo kwa dakika 1 mpaka 2, ichanganyike vizuri. Halafu sasa utatia vitu vyako vya makange, utaweka pilipili boga jekundu nusu na kijani nusu, keroti moja nimechanganya na hizo pilipili mbichi 3. Utazimiksi vizuri, uhakikishe haziivi sana, lakini ziive kidogo. Unaweza kuongeza saa hapo mwenye, kama unataka ziwe vingi unaweza ukaongeza. Unaweza ukatia na mafuta hapo hapo vijiko kama 2 mpaka 3, itategemea. Mimi niliweka mafuta vijiko 2 lakini haikuonyesha. Nimeweka na mwisho kabisa kipande cha ndimu. Unaweza kuweka limau ama ndimu, na hapo utachanganya vizuri nyama yako kama ninavyokuambia. Halafu utaifunika. Baada ya dakika 2 utaipakua nyama yako, itakuwa imeiva vizuri kama unavyoiona, iko tamu sana. Hii ndio inaitwa nyama kavu ya makange, inapikwa hivi. Basi hii ukila kwa ugali hapo ama wali, chapati au chochote ambacho wewe mwenyewe unapenda, unaweza ukala kwa nyama kama hii. Ni nyama tamu ambayo imekolea viungo na umetia na vimboga mboga, basi inaitwa nyama kavu ya makange. Ni tamu sana. Basi asante sana, kama utakuwa umependa usiache kusubscribe channel yangu ili uweze kunisaidia ukuaji wa channel yangu, na usiache kulike kama utakuwa umependa. Vile vile usiache kuniposti Instagram, naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Na kama utakuwa umependa video yangu, please please weka like yako na uiangalie video hii na ushare na wenzako. Ni nzuri sana hii nyama, pika kama Asha Yummy alivyopika utapenda. Ya moto moto hapo, basi hapo weka pilau yako, sorry, weka ugali wako pembeni hapo. Mimi najua watu wengi wanapenda kula na ugali nyama hii, ndio maana nimewaletea wapenzi wangu. Asanteni sana, nawapenda sana.